Mwenu, kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika shida zenu, kukithirisha ibada na kukithirisha kutenda mema, ikiwemo kutoa sadaka, kusameheana pia vile vile, lakini kumdhukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kuleta tahlili la ilaha illa Allah, Allahu akbar, lakini takbir, Allahu akbar na tahmid. Msipoteze fursa katika masiku hayo kujipinda katika kila aina ya wema, lakini kumwelekea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nabii Muhammadin sallallahu alaihi wasallama yuwasema, la'alla ahadakum an tusibahu minha nafha, huenda mmoja wenu fursa hiyo katika hayo masiku akapata au yakamkuta yupo ndani ya hayo masiku, kisha faida yake ikawa la yashqa ba'daha abada, asiwe mwovu tena baada ya siku ile. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ikawa ndiyo sababu ya kukuokoa wewe na kizazi chako na taifa lako na familia yako kwa ujumla, kwa sababu ya kutumia fursa ambayo inapatikana katika masiku ya mzunguko ya miaka hiyo. Ahibba wa ahbab Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, wa min nafhati dahri wa ajaliha, na katika masiku ambayo yana fursa katika mwaka, ndugu zangu Allah, wa hiya fadlu ayami ashri min Dhulhijja, ni katika yale masiku 10 ya mwezi wa mfungo tatu, kuanzia tarehe 1 ya mfungo tatu inapoanza mpaka kufika tarehe 10, pale kuna fursa ambazo tunatakiwa sisi tujisogeze, tujikurubishe zaidi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kutenda kila yale yaliyokuwa mema. Fa innaha min fadlillah wa minnatihi, hakika katika siku hizo 10 za mwezi wa mfungo tatu kunapatikanika fadhila za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kunapatikanika neema za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. An ja'ala Allahu li'ibadihi salihina mawasiman yastakthirunaha min al-amali salih. Hapo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amejalia Hesabu ya shufa unajua ni nini? Hesabu ya shufa ni kuanzia 2, 4, 6, 8, ni hesabu ambazo zinagawanyika, na kinachokusudiwa katika shufa ni hii siku ya 10 ndiyo shufa. Na aliposema walwatri ni ile siku ya 9 ambayo Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametutaka kuanzia tarehe 1 ya Dhulhijja mpaka tarehe 9, ile tarehe 9 Nabii Muhammad ambayo kwetu Tanzania ilikuwa ni jana. Ni sunna kufunga tarehe 9, ni sunna kufunga tarehe 9 ya mwezi wa mfungo tatu, yani mwezi wa Dhulhijja. Hayo ndiyo maelekezo na kiapo na utukufu wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuyapia haya masiku. Mwenyezi Mungu haapii kitu isipokuwa amekiadhimisha na